Naam, shukran sana. Kwingineko, wakazi wa kisiwa cha Sumba katika ziwa Victoria, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wameisuta vikali serikali ya kaunti ya Busia kwa kushindwa kukamilisha ujenzi wa darasa la chekechea ambalo lilianzishwa miaka 7 iliyopita, huku wanafunzi wakilazimika kusomea chini ya mti.
Ni kisiwa cha Sumba katika ziwa Victoria, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Kisiwa hiki kinapatikana mwendo wa kilomita 1 kutoka fuo za Budalangi, zikiwemo Sinyenye, Marenga, Omena na Mulukoba, na kina zaidi ya watu 4,000 ambao wengi ni wavuvi. Hata hivyo, wenyeji hao wanakabiliwa na hali ngumu kupata huduma za kimsingi zikiwemo elimu na afya. Kulingana na wakazi hao, serikali ya kaunti ya Busia ilianzisha mradi wa ujenzi wa darasa la chekechea miaka 7 iliyopita, japo ujenzi huo umekwama.
Leo hii tumeweza kufika hapa katika Sumba Island. Hii darasa ilianzishwa mwaka wa 2013. Tunashangaa kufikia leo hii mbona halijamalizwa. Tungelipenda serikali ya kaunti yetu iweze kutujulisha ni nani alikuwa mwenye kandarasi na mwenye kandarasi iwapo alimaliza ama hakumaliza.
Lilia gavana wetu kimuomba shule, akakubali kuja kutuletea mradi huu wa shule ili wanayo watoto wetu wapate mahali pa kusoma. Watoto wanasomea nje, kuna jua, changamoto ya jua na mvua. Wakati wa mvua jua mingi, inabidi hawapati masomo yao ya kawaida yale kila siku kama wengine.
Wenyeji hao aidha wanaelezea kughadhabishwa ya kuwa kufikia sasa madarasa ya chekechea katika maeneo mengine yamekamilika, huku kisiwa hicho kikisalia kupuuzwa na wanafunzi wakikosa vifaa muhimu vya masomo vikiwemo vitabu na walimu.
Kama serikali ya Ojaamong inaweza tuangalia vile tunaweza kumalizia hii darasa letu, sababu madarasa mengine katika ile za Bunyala tumejaribu kuulizia, tumepata yale yalikuwa yamekwama yote yashaisha, lakini letu hili bado liko pale pale.
Masuala ya vitabu na material za masomo lazima pia iweze kushughulikiwa, na kulingana na idadi ya wanafunzi walio mahali hapa sasa wameshafika 42, pia inabainika wazi kwamba tena serikali ya county government iweze kuongeza mwalimu mwingine, na hata ikiwezekana tena madarasa mengine mawili ama matatu yaweze kujengwa katika sehemu hii.
Mbali na suala la elimu, wakazi hao wamelalamikia ukosefu wa vituo vya afya, huku wakiitaka serikali ya kaunti ya Busia kuwapa kliniki Tamba.
Unapoangalia idadi ya wakazi walio mahali hapa, hata county government, because Ministry ya Health iko involved, hata ni vyema waanzishe dispensary hapa katika Sumba Island. Kama haizi anzisha, then watenge tuna mobile clinic at least once a week, wawe wanakuja hapa wakipatia matibabu watu wa Sumba Island. Sumba Island kuna watu wengi sana na ni kitega uchumi, na hata serikali ya county government inapata mapato kutoka katika hii Sumba Island.
Aidha, wamemsuta gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong kwa kushindwa kutekeleza ahadi aliyoitoa alipoingia mamlakani, na sasa kipindi chake cha uongozi kinafika ukingoni.
Kumkumbusha gavana wetu Bwana Sospeter Odeke Ojaamong kwamba muda wake umeshayoyoma na tayari muda umeshampatia kisogo. Na kumbuke kwamba huu mradi aliuanzisha wakati hatamu yake ya 2013 hadi 2017. Akapewa kipindi cha pili, akasema anataka kumaliza zile miradi zenye alikuwa ameanzisha.
Hata hivyo, juhudi za kupata usemi waziri wa elimu katika serikali ya kaunti ya Busia Grefas Opata hazikuweza kuzaa matunda. Robert Malala, Nyota TV, katika kisiwa cha Sumba, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala. Walimu watano